Niwape sasa na mimi ushuhuda wangu. Nilipotoka nilienda Bukoba, mnakumbuka nilienda Bukoba mwaka huu. Nikaenda Bukoba, tulikuwa tuna semina pale Bukoba. Nikapanda ndege. Ndege moja nikapanda kutoka Mwanza. Tumetoka vizuri Mwanza, tunaenda vizuri, tunaenda tunapaa huko, tunaletewa juisi, tunaletewa vitu mbalimbali, tunajua kwenye ndege. Dakika 25 mpaka Bukoba kutoka Mwanza. Tunakaribia kushuka, ghafla mawingu yakabadilika, kukawa giza kabisa kwenye anga la Bukoba. Unajua mimi nikachukulia kawaida. Tunakaribia kushuka, ndege ikaanza kutikisika. Dada mmoja tulikuwa naye hapa ni mpendwa, alikuwa anatetemeka yule dada. Yaani ndege inatikisika. Mimi nikachukulia kawaida, watu wakalipuka wakasema haiwezekani, pilot hafai huyu. Haiwezekani, uwanja wa ndege wa Bukoba una shida. Au ni abiria wenzangu walikuwa wanasema uwanja una shida. Ndege zinapokaribia kushuka hapa kunatokeaga mitikisiko ambayo sio nini ya kawaida. Mimi nikawa nimenyamaza, naitia damu ya Yesu kimya kimya. Dada nalipuka kweli. Kwa tukashuka pale. Mimi nilifikiri ni kawaida. Kumbe kuna kitu Mungu alituepusha. Kwa ndugu zangu wapendwa, kuna namna vile Mungu anavyotuepusha na hizi ajali. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ujumbe kwa viongozi wote wa viwanja vya ndege Tanzania, huu ni ujumbe wa kinabii kwenu. Linapotokea tukio lolote baya kama hili la kihistoria, lazima mambo ya kiroho yafanyike. Kwa hiyo kama mpo tayari tufanye mambo ya kiroho, na mimi mtumishi wa kiroho nipo, namba yangu ya simu iko hapo chini, mnipigie tufanye mambo ya kiroho. Ila likitokea tukio baya kama hili la kihistoria, mfano kampuni ya ndege hiyo wanasema kwa miaka 20 na ngapi? 26 si 29 haijawahi kutokea ajali. Nao pia nawapa ushauri, wanatakiwa sasa watafute watumishi wa Mungu wafanye jambo la kiroho ili hiyo shida iliyoanza isitokee, kwa sababu chochote kibaya kikishaanza usipokizuia kitaendelea. Narudia tena, chochote kibaya kama kimeanza kitu kibaya kutokea, jambo baya kubwa kama hilo, tusipolizuia litafanyaje? Litaendelea kutokea. Huo ndio ujumbe.